Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue ya show yake ya Harmonize. Sasa humo bwana ni kwamba Harmonize amesema kwamba katika tamasha hilo hatotoa mwaliko, bali watu wote ambao wanataka kuhudhuria na kumsapoti basi wanatakiwa wanunue ticket, na ticket bwana zinaanzia milioni 10 na kushuka mpaka huko kwenye regular. Lakini kwa watu, kuna watu tayari wameshajitokeza wakina Fred Vunjabei, Mo Dewji na watu wengine kadhaa wameshajitokeza kuhusiana na issue hiyo ya kuwepo katika hiyo show ya Harmonize. Sasa ukiachana hayo yote bwana, ni kwamba kuna swala hapa lime happen. Kuna swala hapa limetokea ambapo Harmonize ametoa tahadhari tu kwamba iwapo kama kuna mtu ambaye hatojitokeza, iwapo kama kuna mtu ambaye hatojitokeza katika show hiyo au hatonunua ticket na msanii huyo wameshafanya naye wote kazi, yani wameshafanya kolabo, basi wasijuane, yani wasiongeleshane. Harmonize amesema hivyo kwamba iwapo kama kuna watu ambao wamefanya nao kazi au wameshawahi kufanya kolabo hapo zamani katika career yao yapo ya mziki, alafu hajanunua ticket, basi wasiongeleshane. Hilo ndo tishio ambalo amelitoa mtu mzima Harmonize Konde Boy baada tu ya kutangaza ujio wa show yake mpya ambayo inatokea Disemba hii hapa tarehe 25. So Harmonize ametoa tishio alilofanya kwa wote aliofanya nao kolabo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Star wa muziki ametoa tishio kali kwa wasanii wote wa Dar es Salaam ambao ameshawahi kufanya nao kolabo, ni lazima wanunue meza au tiketi. Ni lazima wanunue meza au tiketi. Wameandika hivyo katika show yake hiyo ya Harmonize Disemba 25 mwaka huu 2022, kwani wasipofanya hivyo watakuwa wamemkosea heshima na kudai kuwa hajawahi kumlipisha yoyote kufanya naye kazi au kugawana mapato katika kazi husika. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Sasa kupitia hapa page yenyewe mwenyewe hapa ameandika kwamba dear artist, kama nishawahi kukupa kama nishakupa hiti hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu ya tarehe 25 Disemba, hatutoongea tena. Hii ndio inaonyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu. Nao pia anasema kwamba na pia vile vile nao usikiage tu, let's see some love. Oya, let's go Harmonize 2022, ticket out tomorrow early bed, zitauzwa kwa shilingi 20,000, nomo 50,000, VIP 100,000, table ya watu watano itauzwa milioni 2 na VVIP table itauzwa milioni 10. Sorry, VIP table ya watu 10 itauzwa milioni 5. Yani table ya watu watano itauzwa milioni 2, na table ya watu 10 itauzwa milioni 5 na VVIP table ya watu 15 itauzwa milioni 10. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameposti, alafu amesema kwamba bwana, sijawahi kufanya wimbo. Ameendelea hapa Harmonize amesema kwamba sijawahi kufanya wimbo na msanii yoyote wa Tanzania nikamwambie anilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hit. So usiponunua meza au tiketi unaiweka ni kama umenidharau. Hatutoongea walahi wabilahi. Wacha tuone tarehe 25 Disemba, afa akaweka pale at Harmonize 2022. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, ni kwamba Harmonize ameshasema kabisa kwamba iwapo kama inavyosema, kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyoelezea ni kwamba wasanii wote hapa wa Dar es Salaam ambao Harmonize ameshawahi kufanya nao kolabo hajawahi kuwalipisha, huaga anafanya nao kolabo bure, hawachaji fedha na wala hajawahi kuambia kwamba tukifanya kazi pamoja unatakiwa tugawane mapato. Hicho kitu hajawahi kufanya. Na ngoma zote ambazo Harmonize ameshirikishwa au na wasanii hapa Bongo, basi ni ngoma ambazo ni hit song, yani zina hit. Na iwapo kama msanii yoyote yule hatotoa support pia katika show ya Harmonize, basi moja kwa moja hawatoongea. Yani hapo ni kwamba ni mikausho mikali Kila mtu atakuwa anakula 50 zake, na kwa mujibu wa Harmonize hapa ameshaeleza hivyo, amesema kwamba iwapo, kwa sababu kama alikuwa anafanya nao collab alafu hawalipishi, wanafanya free of charge, wenyewe wanatengeneza fedha au wanakuza majina yao na vitu vingine kama hivyo kwa kupata hit song kutoka kwake bure, basi wasipomsupport ni kama vile dharau. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekisema. So of course ukilifikiria hili swala kiundani lina make sense, kwa sababu wasanii wengi sana kama kule Marekani bwana, wasanii wenzao kule Marekani hawafanyi kolabo bila ya milioni 30 za Kitanzania ambazo ni sana kama vile 20,000, ni kama vile dola 20,000 hivi za Kimarekani. Wengine wanachaji mpaka dola 100,000. Unakumbuka Wizkid alishawahi kuchaji wasanii hapa, kuna mtu anataka kufanya naye kolabo akamchaji fedha nyingi sana akashindwa. Kwa hiyo kolabo huaga ni fedha, yani kolabo lazima wasanii wakubwa wakiomboaga kolabo huaga wanataka walipwe. So the same thing applies kwa Harmonize, yeye anawafanyiaga fair, alafu naye pia ana show yake, wasipomsupport kweli itakuwa kama vile ni dharau. Sasa hii issue imetrend pia, kuna page tofauti tofauti wameandika. Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba msiponunua tiketi tusiongeleshane. Alafu akasema kwa hapa chini wakaandika caption kwamba mwimbaji star Harmonize anasema kwamba hajawahi kufanya wimbo na msanii yoyote yule wa Tanzania, na akamwambia amlipe au agawane mapato. Hivyo msanii ambaye aliwahi kufanya naye wimbo akishindwa kununua tiketi au meza kwenye show yake ya Disemba 25, 2022 Warehouse Arena huko Masaki, itakuwa amemkosea na hataongea naye tena. Hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza mtu mzima Harmonize. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na maamuzi hayo ambayo ameyazungumza ambayo wamezungumza Harmonize. Sasa hapa Harmonize amekuja amecomment hapa akaandika kwamba love you Millard Ayo, I did big bag ASAP. They be making it's my time, okay? So hapa Millard Ayo akasema kwamba yes sir. Alafu kuna watu wengine hapa wamesema kwamba jamaa anajikuta nani sijui, huyu anaitwa Albinus ameandika hivyo. Junior Roman TZ amesema kwamba bwana, kwa hiyo tuseme hiyo hela ambayo hukuchukua tokea umeanza kuimba unataka uichukue yote kwa mara moja kwa bei inayoanzia milioni 2 okay, on 10 day notice. Kwa kweli akikupenda Mungu inatosha. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Billy OG anasema kwamba anasema hiyo tarehe 25 usivae kipini cha pua brother, ili uweze kupumua vizuri, usije ukafloti, maana utashangaa kuonyesha dalili zote za kurudisha mipira kwa aliyekuletea mjini. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Husma Home Decoration anasema kwamba bwana, tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli tutanunua kaka tiketi, wala usijali. Okay, kuna mtu mwingine anasema huyo ndo jeshi ameshatoa amri, nadhani natakiwa mtii. Bwana, so hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni. Na pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala, weka maoni yako katika comment section. Unahisi ni sahihi kitu ambacho amesema Harmonize kwamba ameshafanya collab na wasanii wengi sana hapa Dar es Salaam bure, hivyo basi katika show yake wanatakiwa wamsupport kwa kununua ticket? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.